Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Cecy. Cecy bwana, tunafahamu sasa hivi alivyo katika vita nzito na SHUMIMI pamoja na Lukamba, kwa sababu Cecy kaachana na Lukamba. So sasa hivi kilichobaki ni kujichafua tu. Wanajichafua kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii huko, wanafanya ma interview manini manini, kwa hiyo ni shida. Unaona bwana. Sasa Cecy amefanya interview na hapa Mange Kimambi ameweza kudili sana na hii interview, ambapo Cecy anasema yeye ana umri wa miaka 23 na ni mdada ambaye ana nguvu, anatafuta pesa. Anataka sasa hivi apambane sana kuhakikisha kwamba atakapofikia miaka 39 40 awezake na makampuni ambayo atakuwa ameajiri watu wengi sana, na wale watu watakuwa wanajipatia kipato kupitia zile kampuni ambazo huyu Cecy atakuwa nazo. Nadhani tumsikilize hapa alafu tusome ni kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika. Sababu Mange Kimambi ameweza kushangaa sana kusikia Cecy ana umri wa miaka 23.
Too young. I'm 23 years old. I'm turning 24 in February. And haya ni maisha ambayo ndo wakati wangu. Yaani sitaki mimi nije kuwa mtu mzima na miaka 37, 40, 50. Huo muda huo nitakuwa bilionea, nitakuwa kiongozi wa watu wengi sana. Nitakuwa na makampuni yangu, nitakuwa na nimeajiri watu wa kila aina ya rika. Kwa hiyo sitotegemea tena kuonwa club. I'm too young. I'm 23 years old. I'm turning 24 in February. And haya ni maisha ambayo ndo wakati wangu. Yaani sitaki mimi nije kuwa mtu mzima na miaka 37, 40, 50. Huo muda huo nitakuwa bilionea, nitakuwa kiongozi wa watu wengi sana. Nitakuwa na makampuni yangu, nitakuwa na nimeajiri watu wa kila aina ya rika. Kwa hiyo sitotegemea tena kuonwa club.
Sasa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameiona hii interview, hapa amekuja na kuandika ujumbe, anasema kwamba do Cecy ana miaka 23, ila nikisimama naye mimi mwenye miaka 30 anaonekana kama mamangu mdogo. Anasema do Cecy ana miaka 23, ila nikisimama naye mimi mwenye miaka 30 anaonekana kama mamangu mdogo. Kweli sasa hivi dunia imebadilika sana. Mtu wa miaka 23 kishajua na akashamaliza mambo yote ya duniani. Anasema mimi nilidhania Cecy labda na miaka 30 au 30 na kitu. Do, kweli age is just a number. Anasema leo ndio nimeamini kweli mwenye miaka 20 ni wazee kuliko wenye miaka 30 au 40. Sasa huyu akifikisha miaka 40 itakuwaje? Cecy kwa muonekano wako unavyoonekana ni mkubwa kweli kuliko umri wako. Anasema hizo starehe malizia tu mwaka huu, mwakani anza kutafuta hizo kampuni. Kama kampuni ni makalio kwamba kila mtu awe nayo. Unaona bwana Mange Kimambi anasema Cecy kwa muonekano wake anaonekana ni mkubwa sana kuliko umri wake. Kitu ambacho Mange Kimambi anashangaa sana. Kitu ambacho Mange Kimambi hapa anashangaa, anakishangaa sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwa hiyo Cecy ana miaka 23. Anasema kwamba lakini anaonekana ni mzee kuliko hata umri wangu. Do. Huyu akaja akasema kwamba huyu ni yule Cecy mmoja, kwamba huyu ni yule Cecy mmoja aliringa na kukamba, angedhani ungedhani ameshinda jackpot. Na I said it. Anasema kwamba hawa hawatafika mbali. Yakaja akasema kwamba unadhania kudanga na wazungu na Waarabu ni kitu cha mchezo mchezo, lazima zeke uso. Kwa sababu kwamba huyo kuajiri kila lika, kwamba huyo kuajiri kila lika ni kwio. Anasema unaleta utani wewe eti. Anasema labda ufungue kampuni ya wadangaji uajiri dada. Haya bwana, kwa sababu kwamba anaongea nini huyu? Aje kwangu mimi hapa nina miaka hiyo, tusimame wote na tupige picha.
Tuone. Mimi ananipiga gepu mbali sana, ni mkubwa mno, hebu akapumzike huko kwanza. So huyu hapa anadai yeye ndo ana miaka 23. So anamwambia, anasema kwamba kama kweli CECY ana miaka 23 basi wakutane wapige picha pamoja, alafu waone nani atatoka mtu mzima. Kwa sasa kwamba anaongea nini huyu? Huyu nyau huyu. Anasema kwamba kwa hiyo sisi wa miaka 37 katuona mabibi, ngoja tuone kama akifika huo mwaka atatulizana. Yakaja akasema kwamba mwamsheni huyu dada asije akajikojolea kitandani. Kwa sababu kwamba yani watu wanajikuta tu, amesoma lini, kapata kazi lini, kipato cha shingapi, kaanza mapenzi lini, halafu anaongelea ubilionea plus makampuni. Kwamba bwana CECY anapozungumza kuwa kwamba miaka 37 atakuwa bilionea. So huyu hapa anasema kaanza shule lini, kamaliza shule lini, kafanya mangapi, kaingia kwenye mahusiano lini. Kwa nini hayo yote hajayafanya mpaka asubiria miaka 37? Huyu akaja akasema kwamba ila kuna sura nzito, ila kana sura nzito jamani hapa na makeup kamepaka. Bila hiyo makeup ndo kama amka asubuhi na ile morning breath. Yes, utaka kimbia haka. Akaja akasema umesahau akitoa hilo wigi. Akaja akasema kwamba ujichoshe klabu kila siku lazima namba kwamba ujichoshe klabu kila siku lazima namba zisiende na muonekano. Huyu akaja akasema kwamba jamani, next year naingia miaka 37 ndo nishazeeka according to CECY. My dear, mimi bado ni mbichi sana na outing natoka mara moja moja sana. Yakaja akasema huyu Instagram anatumia jina gani jamani? Ama mtandao gani anatumia ni msechi na ni kwa jina gani? Yakaja akasema kwamba nimecheka sana kwamba wewe mjui CECY. Haya bwana.